Ajili ya kuyafanya haya. Na kama uko tayari, hebu ruka juu, mshangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, piga makofi, mwambie Bwana, niko tayari sasa kwenda kukusifu, niko tayari kwenda kuliadhimisha jina lako jioni ya leo. Sihitaji jambo lote la kunizuia kukusifu, sihitaji jambo lote la kunizuia zuia kupaza sauti yangu. Mwambie Bwana, niko nyumbani mwako, nataka ushuke kwangu. We Bwana, mwambie Bwana, nahitaji nikusifu katika roho na kweli, na ninapokwenda kufunguka kumsifu Bwana, ninapokwenda kujiachilia kwako Mungu, usinipite, usiniache. Bwana, tunakutukuza. Asante kwa jioni ya leo, asante kwa saa hii ambayo ni jioni isiyoweza kuzoeleka kwenye maisha yetu. Watoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika hapa kwa lengo moja Bwana, kulisifu jina lako, kutukuza jina lako kwa matendo makubwa ambayo umeyafanya kwetu katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu vinywa vyetu Bwana vimejaa maneno ya sifa kwako, vimejaa maneno ya kuliadhimisha jina lako, na akili zetu Bwana, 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 tunatamani zielewe ya kwamba tunayo sababu ya kukusifu. Rebosakata naam Jehova, ushuke na kuzungumza nasi na ukatende na kutamalaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Hebu shangilia Yesu kwa makofi mengi. Natamani kuona uliyeketi ukiinuka na kumshangilia Bwana kwa makofi. Piga tena makofi. Bwana ametupa nafasi na neema hii sio ya kawaida. Bwana yuko mahali hapa na atakwenda kutuhudumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni saa nyingine tena ambayo tunakwenda kumsifu Mungu. Ni saa ambayo haiwezi kujirudia kabisa kwenye maisha yetu. Ninatamani kumwona kila mmoja wetu akiandaa mwili wake, akiandaa moyo wake kwenda kumsifu na kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Karibishe sasa timu yetu nzuri ya kwenda kutuongoza kwenye kipindi kizuri. Samuel Mdotta, karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwema sana, ametupatia jioni nyingine tena kuwepo mahali hapa. Tuna sababu nyingi za kumshukuru Bwana Yesu. Haleluya. Oh, neema yake inatutosha sana.
Amen.
Unaweza kainua tu mkono wako kwa Bwana Yesu. Yeah. Oh, Yesu. Oh, neema yako Bwana yanitosha, Jioni akitamani kitu kimoja kitokee. Oh Yesu, neema ya Bwana yanitosha, neema yako Bwana, oh neema yako,
Neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha,
neema yako Bwana Yesu, neema yako
neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha,
oh Baba, neema yako Yesu, yeah, neema yako.
neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha.
Tusingeweza kuendelea mbele bila kuhitaji neema ya Yesu ijae kwenye maisha yetu. Oh, umekuwa na umetembea na nimerudi kushukuru Mungu wangu. Yeah. Umekuwa na umetembea na nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nasi, umetembea nasi, tumerudi kushukuru Mungu wetu. Eba, umekuwa pamoja nasi, ukatembea pamoja nasi tangu Januari mpaka leo. Tumerudi na shukurani tu Mungu wetu. Umekuwa na umetembea na nimerudi kushukuru Mungu wa come on, say, umekuwa nami. Yes Lord. Kwa nini
Umetembea
Pamoja nasi. Ni kitu gani ambacho kitatutenganisha na upendo wako? Karakapashakarama rekoposhatarananama rekoposhkatesh. Usijizuie tu. Wakati huu Roho Mtakatifu ametupatia sisi, anatamani tuzungumze na yeye. Wiki nzima umekuwa bize na kazi, umekuwa bize na familia, hujapata muda wa kuzungumza. Huu ndo wakati wako rafiki yangu, huu ndo wakati wako, una wakati mwingine. Na ngoja nikwambie kitu, hakuna mtu ambaye ataomba kwa ajili yako, ni wewe tu kuchangamka. Kuna baadhi ya vitu tutavipata mpaka tunapochukua hatua ya kuchangamka. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu ulitekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ndio walioteka ufalme. Karama shakarama rikarama shakarama rikarama shakarama. Umekuwa pamoja nasi Yesu, tumeuona mkono wako tu, tumeona neema yako Mungu wetu, tumeona neema yako Yesu. Karabashandararaba. Yesu Mungu wangu, Mungu wangu, nimerudi kushukuru. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nimerudi kushukuru. Mungu wangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, nimerudi kushukuru. Mungu wangu, yeah. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Sio kwa akili zangu, ni Mungu tu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, wewe jamani, wewe Yesu, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Hey, wewe ni baba wa yatima, baba yangu, baba yangu, wewe baba, nimerudi Kitu anamsema anautangaza mwisho tangu mwanzoni. Rakamashandarananamashiradisarananama. Hatuna cha kutumaini, hatuna cha kutegemea, ila tunamtumaini tu Yesu. Hata hapa tulipofika, huenda tungekuwa tujafika hapa tulipo, lakini kwa sababu ya neema yake tu ametusaidia. Kuna wakati tulipita mahali ambapo haikupasa hata tupite, lakini Yesu akatubeba tu akatupandisha juu. Leo tunamshukuru Yesu kwa sababu ya neema yake. Kuna wakati jaribu kufikiri tu, ni kwa akili zako hapo ulipo, ni neema ya Yesu tu. Rabashakarama. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu, tunakushukuru tu. Jiachilie tu kwenye uwepo wa Bwana Yesu. Tukitoka hapa tunaporudi tunarudi na shuhuda. Tukitoka hapa tutakaporudi tutarudi na kelele za sifa. Tukitoka hapa tutakaporudi tutarudi na tukiwa watu wengine, maana Bwana atakuwa ametubadilisha. Yes, ye Baba. Ai, Yesu, mimi sina cha kutumaini zaidi yako wewe. Ninakutegemea wewe Yesu. Usinipite jioni ya leo. Liwe ni ombi lako jioni ya leo. Usimwangalie mwingine, tazama msalaba. Anasema msalaba ndio asili ya mema, ndio tumepewa msalaba. Ye Baba, hili ni ombi langu. Aha. Nipe neema yako, ninakuaminio mwenye kuniwezesha. We Yesu, e Baba, usinipite Shukuru wewe Yesu, tunakushukuru wewe, tunakushukuru hata hapa tulipofika ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu ya uaminifu wako tu. Tunasema asante tu, hatuna cha kusema mbele zako. Karakapashakarakama remo shandarama sakarama ya rekoposhikarama ya rimo shandaranama sekarananamosha repo shakarakama ya rimo shandarama sakarama sherarisa. Hebu mshukuru tu Bwana Yesu tu, yeye ndo atupae nguvu za utajiri, yeye ndo atupatie neema ya kuendelea. Wengine tungekuwa tumekata tamaa na kurudi nyuma tu, lakini kwa sababu ya neema yake ambayo anazidi kutusaidia kwenye maisha yetu, ndio maana tuko mahali hapa, tuko hivi leo tulipo kwa sababu ya neema ya Bwana Yesu. Rama shanda rama sakarakama rakama shera rarama. Nafsi yangu inakuhitaji wewe Yesu, tujaze na nguvu zako tu Bwana, tujaze tu na neema yako. Rokopo shandarananama rekananama shandarananama rekapa shakarakapa rikopo shakarakapa repo shandarananama. Iko ahadi ambayo Roho Mtakatifu na Bwana Yesu aliacha kwa watu wake, alituahidi tu akasema kuna nyakati zinakuja ambayo nitaachilia roho yangu, binti zenu wataona maono na vijana wenu wataota ndoto. Hii ni ahadi ambayo Bwana Yesu ameiachilia, na shauku yetu na kiu yetu kubwa ni hiyo, kwa sababu katika kila kitu ambacho tunatamani kukifanya, shauku yetu tunatamani Roho Mtakatifu atuongoze. Hatuwezi kuendelea hatua elfu mbele kama Roho Mtakatifu atashindwa kutuongoza. Tunatamani atuongoze tu, atawale maisha yetu. Akitawala maisha yetu tutakuwa salama. Nafsi yangu,
Nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze na roho yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze,
roho yangu ijaze. Aha, hii ni ahadi ambayo Bwana aliacha.
nijaze
Nafsi yangu
nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana,
tamani kutengeneza kiu na shauku. Kuna wakati hujisikii kuomba, usitamani kuendelea na hiyo hali. Kuna wakati hujisikii kwenda ibadani, usitamani kuendelea na hiyo hali rafiki yangu, usitamani kuendelea kwenye hiyo hali. Tengeneza shauku. Bwana Yesu anasema bora wale au wamebarikiwa wale ambao wana kiu na shauku, wana njaa, wanatamani, wanamtamani.
nijaze
Nafsi yangu,
nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana,
uwe ni wimbo wetu jioni ya leo.
nijaze, nijaze
E Baba, roho yangu
na roho yangu yakuhitaji ewe Bwana,
ya Bwana Yesu. E Baba, we Yesu.
nijaze.
Weka tu, weka tamanio tu. Tamani kuweka, weka kiu ya Bwana Yesu akujaze jioni ya leo. Akujaze tu jioni ya leo. Huwezi kuendelea mbele, unamhitaji Bwana Yesu. Huwezi kuendelea mbele, unamhitaji Yesu. Mimi mwenyewe ninamhitaji Yesu sana kwenye maisha yangu, ninamhitaji Yesu sana, maana ninajua hata kwenye huduma hii siwezi kuendelea mbele bila neema ya Bwana Yesu. Ninajua siwezi kuendelea mbele, ndio maana ninamhitaji hata jioni ya leo. Wakati Bwana Yesu ananipatia maandalizi ya ibada hii, nilimwambia Sema kila litiaye jina la Bwana huyo ndiye atakayeokoka. Si tunakuita jioni ya leo utawale maisha yetu. Tunakuita jioni ya leo, tawala maisha ya baba yule, tawala maisha ya kijana yule. Njia zetu unazijua vyema, unazijua vyema tabia zetu, unatujua zaidi ya vile ambavyo tunajijua, unatuelewa Yesu.